Zari alikuwepo Tanzania na alikuwepo hapa kutoka siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumanne, ndipo Zari ameamua kuondoka na kurudi South Africa. Kuna maneno mengi sana ambayo yaliongelewa kipindi ambacho Zari amekuja Tanzania. Maswali yalikuwa ni kwa nini Zari hakwenda kabisa kuwasalimia familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu hatujaona video wala picha yoyote ambayo inaonyesha Zari akiwa karibu na familia ya Diamond Platnumz. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa leo hii Zari ameamua kufunguka kwa nini hakufanya hivyo pale ambapo alikuwepo nchini Tanzania. Watu wamepata jibu leo na Zari ameruka mwenyewe Snapchat na ameelezea kiundani kabisa. Anasema alifika Jumamosi hapa Tanzania na moja kwa moja akaelekea Mwanza kwa ajili ya kufanya zile shughuli ambazo zilimleta. Lakini alipofika Tanzania, jambo la kwanza kabisa kulifanya, aliamua kuipigia familia ya Diamond Platnumz simu na akawapa taarifa kwamba sasa hivi niko Tanzania, kuna shughuli za hapa na pale nazifanya, hivyo nitakuwepo hapa Tanzania hadi pale siku ya Jumanne ambapo nitaondoka. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo Zari alilifanya, na anasema kwamba hatua ya kwanza kabisa alimpigia mama mzazi wa Diamond Platnumz akamtaarifu kwamba atakuwepo Tanzania, lakini pia akamtumia message Diamond Platnumz akamwambia kwamba kuna shughuli ameipata na atakuwepo Mwanza kwa muda fulani. Hivyo ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho Zari aliweza kukifanya kipindi ambacho yuko Tanzania. Lakini baada ya hapo hakuchukua hatua yoyote na hakuonana tena na familia ya Diamond Platnumz, lakini cha muhimu alikuwa ameshatoa taarifa. Sasa leo hii watu wengi wanasema kwamba kumbe kosa sio kwa Zari the Boss Lady. Zari alitoa taarifa, ilikuwa ni jukumu la familia ya Diamond Platnumz lenyewe kuamua kwamba wafanye nini, wakamsalimia Zari pale ambapo amefikia au vipi, kwa sababu Zari alikuwa ashatoa taarifa kwamba yuko Tanzania na familia ya Diamond Platnumz wakamwambia enjoy, lakini hawakuonesha dalili yoyote kama wafanye namna yoyote waweze kuonana na Zari wala nini. Familia ya Diamond Platnumz haikufanya hivyo kwa sababu Zari alifikia hoteli hapa Tanzania inaitwa Hyatt Regency, na alipofika pale familia ya Diamond Platnumz ilibidi ikamuone ikamsalimia, lakini cha kushangaza zaidi familia ya Diamond Platnumz ilimsusa na haikufanya chochote kuhusiana na Zari kuwepo Tanzania. Hivyo watu wengi mara ya kwanza kabisa walikuwa wanamlalamikia Zari, kwa nini hakufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa nini hakwenda kabisa kusalimia familia ya Diamond Platnumz. Zari anasema angekuwa na watoto angeenda, lakini hana watoto, na kitu ambacho kilimpelekea kule, kilimleta Tanzania ilikuwa ni kazi zake za hapa na pale. Hivyo familia ya Diamond Platnumz pia ilipaswa iweze kujiongeza na kwenda kumsalimia Zari hotelini, lakini cha kushangaza zaidi familia haikwenda na Zari pia hakwenda. Sasa hapo hatujajua kosa lipo kwa nani hasa. Kuna baadhi ya watu wanasema kosa lipo kwa familia ya Diamond Platnumz kwa sababu pale ambapo Zari aliwapigia simu wangechukua hatua yoyote kumkaribisha mgeni kwa sababu Zari ni mgeni wao, lakini cha kushangaza zaidi hawakuonesha mshtuko wowote na Diamond Platnumz inaonekana hakumjibu hata Zari lolote kupitia hizo message ambazo walichati. Basi maswali ni mengi sana, lakini leo hatimaye Zari ametuweka wazi kabisa kwamba chanzo cha kutokwenda kwa Diamond Platnumz ilikuwa nini. Lakini pia ukizingatia namna ambavyo Zari ameongea leo, kuna maongezi ambayo ameongea Zari, utajua kabisa kwamba yeye amechoka kuonekana kama muda wote anatafutiza undugu sana na familia ya Diamond Platnumz. Yaani yeye mara nyingi ndiye anaonekana ambaye analazimisha kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz wakati familia iko mbali. Na of course kama ambavyo unajua sasa hivi inakuwa ni ngumu sana familia ya Diamond Platnumz kujiattach na Zari the Boss Lady kwa sababu sasa hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz pale Madale anaishi na Alia. Hivyo inakuwa ni ngumu sana familia ya Diamond Platnumz kuwa karibu tena na Zari wakati wanaishi na mpenzi wa Diamond Platnumz pale pale nyumbani. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.